Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Wangapi wanamkaribisha kwa makofi? Wangapi wanamkaribisha kwa makofi? Piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Haleluya. Wewe wacha kupiga hilo. Nataka kusikia makofi. Twende, tunaanza. Ngoja. Tunaanza. Ukisikia? Tunaanza na sisi.
Haya, shangwe zenu pekee.
Pigeni Bwana shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini labda kuna wale hawanijui mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mercy Chao, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mama wa watoto watatu, mmoja nilibarikiwa na Mungu na wawili katika tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu katika maisha yangu, nimetembea naye akiwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wangeuliza hawa watoto walipatikana aje? Bwana Yesu asifiwe. Walipatikana katika ndoa. Niliolewa mwaka 2005 katika ndoa takatifu. Jina la Bwana libarikiwe. But unfortunately haikuwork through. Lakini Yesu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tuna changamoto ndani ya ndoa, Yesu atabaki kuwa Yesu. Kwa sababu mbingu tunayoingia imesema kila goti na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Hatuingii kwa sababu ya ndoa, tunaingia kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Peeni Bwana sifa na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtumishi wenu amekuwa customer wangu. Mimi ni fundi wa kushona nguo. Jina la Bwana libarikiwe. Amekuwa customer mzuri. The best customer in my work. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikiwa hapa ni kwa ajili amekuwa akinifuatilia, akiniambia njoo ututembelee. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi siji kwa mwaliko wa mtu, ninakuja kwa ajili ya mwaliko wa Bwana. Amenituma nije nizungumze na nyinyi. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati ulipofika, hata nikimwelezea niko tayari, haelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Manake Mungu si mwanadamu. Wakati wa Mungu ni wakati ambao unaofaa. Ndio wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mzaliwa wa Milimani. Wataita mpo. Jina la Bwana.
Kuwapotezea wakati. Nataka niende kwa neno ambalo leo na Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwa Mithali. Mithali 18:26. Mithali 18:26. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia kwamba mna mchungaji na huku nje watu wanamtamani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikiwa huko yakinifika, simu inakuwaga yake ya kwanza. Kwa hivyo mimi hata nikiwa huko, yeye ni mchungaji wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mna mchungaji ambaye watu wanamtamani huko nje. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mtumieni vyema, mtuzeni vyema, manake ako kwa ajili ya maisha yenu ili msonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Na nipate mtu anisomee hiyo za Methali 18:20 inasema mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi. Inamaanisha nini? Ina maana kwamba wakati ninaponena, ninaweza nena mauti na ninaweza nena uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ninaweza nena mauti, kwa nini nisikatae mauti? Sijui kama naongea na mtu ndani ya nyumba. Na kama ninaweza nena uzima, kwa nini nisinene uzima katika kizazi changu? Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi huyu alipokuwa anaandika neno hili, alijua kuna uwezo katika kunena. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, alinena, alitamka na iwe nuru, ikawa nuru, na iwe giza, ikawa giza, na iwe anga, ikawa anga. Akasema kwamba na tuiwe mwezi na nyota, ikatamkwa na ikatendeka. Hivi nataka kuambia wapendwa wa Yerusalemu, mna uwezo wa kunena mema maishani mwenu na yakatendeka. Mna uwezo, maanake katika ulimi ninaweza nena uzima na naweza nena mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika hiyo hali tunaona ulimwengu mzima uliumbwa kwa maneno Mungu aliyotamka na vikafanyika. Mwanadamu akatuumba, wanyama wakaumbwa, vyote vilitengezeka Bwana aliponena tu. Na hivi nataka kuambia kwamba katika kuzungumza kwako kwa sauti ndogo ama kubwa, unaweza nena uzima na unaweza nena mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ukitaka kubarikiwa ni wewe, na ukitaka kulaaniwa ni wewe. Yategemea unanena nini katika hali unayopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi tukipitia changamoto katika maisha, tunaona kwamba hatuwezi na tunasema kwamba imemalizika, mimi nimekufa, nimefika mwisho, siwezi. Nataka kuambia leo hiyo statement unazibadilisha, maanake kuna uwezo katika kunena na hali yako ibadilike. Jina la Bwana libarikiwe. Ningependa mtu anisomee kitabu cha Joshua 6:26.
Amen. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba kuna wakati wana Israeli walienda kumiliki mji wa Yeriko, na wakiwa mahali pale tunaambiwa kwamba waliuzunguka mara 7. Na baada ya hivyo kuna watu walikuwa wanaishi katika mji ule, lakini kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rahab ambaye aliwasaidia wapelelezi walipokuja kupeleleza nchi ya Yeriko. Na tunaambiwa kwamba walifika mahali pale walipouteka nyara mji ule, ni kwa sababu ulikuwa ni mji ambao unamuasi Mungu, na hivyo basi Mungu akawakabidhi Wanaisraeli ili wakaumiliki.
Libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nikakuja katika ile methali, mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wengi tumekataliwa mahali tumetoka, na kuna maneno tulisukumwa nayo tukija mjini, na haya mambo yako katika ulimwengu ya roho yanatumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanafunga na kuomba, wanatafuta, wanakimbia kwa mchungaji, lakini tumesahau kuna mambo yalinenwa kinyume chetu, na yanatufungua, yanatufunga, hatuoni baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada ya leo imeandaliwa kwa ajili yako ili ukafunguliwe kwa maneno yaliyonenwa kinyume chako, yalinenwa na babu zako, yalinenwa na kizazi chenu, yalinenwa na watu unaoishi nao, na sasa yameshika ulimwengu wako wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu Bwana alinikumbusha nilipokuwa nasoma ujumbe huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa msichana mdogo, babu yangu alikuwa na ng'ombe nyingi, alikuwa na mali nyingi, so alikuwa ameajiri mtu wa kuchunga ng'ombe. Ikawa babu yangu, watu wanapoenda kuchunga, babu akikamua anapeleka maziwa kwa kampuni nyingi.
Kabisa. Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawezi kuchunga ng'ombe. Babu akaambia ndugu zangu wakubwa, si muende mkachunge hizi ng'ombe, maanake mchungaji ni mgonjwa. Dada zangu wakasema, wakamwambia babu, sisi hatuwezi kuchunga ng'ombe. Babu akaacha kufanya kile alikuwa anataka, akaenda kuchunga ng'ombe. Na aliporudi kuna kitu alitamka, akasema kwamba mimi sijaona mtu nitakayemwachia mali zangu, basi hivi hata nikifa mali zangu zinifuate. Chukulia kwa urahisi tu. Siku moja babu akawa ameleta nyama kwa nyumba, alafu kuna paka wake alikuwa mahali pale akimpea maziwa. Sasa siku moja yule paka akapanda akachukua zile nyama akazila. Ndugu zangu wakubwa walipoona hivyo walimpiga yule paka kwa hasira. Babu yangu akasema, sijaona mtu nitakayemwachia huyu paka. Hivi basi nitakapokufa paka wangu amfuate. Tuliendelea kuishi. Muda si mrefu babu akaaga. Kilichofuatia, mali zote zilikufa, na hata paka aliyekuwa naye aliaga pasipo kuuliwa na mtu. Nataka kuzungumza na mtu mahali hapa. Kuna mambo yananenwa kinyume chako, na sasa yanakumaliza, na sasa yanakumaliza, huwezi songa mbele. Unamjua Mungu na ni kweli uko katika wokovu, unaulinda utakatifu, lakini ni kwa nini usonge mbele? Kuna maneno yalinenwa kinyume chako, na leo Bwana amenituma uweze kuondolewa katika hiyo hali.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maneno ya kinywa yanaweza leta mauti na yanaleta shida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna lugha inatumika hapa Mombasa. Mtoto akizaliwa, babu anasema huyu ni bibi yangu. Mambo atendeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umezaa mtoto, lakini mtu anakuja mzima, aulize ni mtoto gani amezaliwa? Ni msichana. Huyo ni msichana, bibi yangu. Mtoto huyu amemilikiwa kiroho. Hivi basi atakapofika usichana haolewi na mtu, kwa sababu alitamkiwa. Wapendwa, wamama mko hapa, amkeni! Watoto wetu wanaumia kwa maneno tunayosikia na kunyamaza.
Inua mikono yako juu, sema neno hii ya kwamba Bwana, kwa mtumishi wako uliyemtuma hapa, nimesikia ujumbe unaotoka kwako, nami nimekubaliana na neno lako. Baba, nimesikia na ninajua kweli kuna watu waliotamka maneno mabaya kinyume changu na walinitamkia hata wazazi wangu, lakini kwa sababu ya neno lako Baba, nimelisikia na kulihifadhi ndani ya moyo wangu. Ikiwa wao walitamka mabaya na neno limesema mimi naweza kujitamkia jambo jema juu ya maisha yangu, basi leo ninatamka ya kwamba sitapata shida wala sitaenda kwa vifungo vyao wala sitashikwa na gharama zao. Ninaomba leo kwa sababu ya ujumbe wako, leo ukanifungue na ukaniweke huru, ukanitoe katika gharama za waganga, za wachawi, za manabii wa uongo, za mapasta walionichukia, za washirika walionichukia na walionitamkia mabaya. Kuanzia leo mimi niko huru, nikijua ya kwamba Yesu ndiyo msaada wangu. Asante Bwana kwa mtumishi wako na kwa nabii wako uliyemtuma kwa ajili yangu. Umubariki na ukazidi kumtumia, si kwa kanisa hili tu, bali kwa makanisa yote. Na hata Bwana ukambariki awe na madhabahu ya Mungu itakayokomboa watu wengi, matajiri kwa masikini, wakubwa kwa wadogo, katika Asante. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Si tumebarikiwa? Amen. Tumebarikiwa. Basi kwa sababu hiyo, amen. Ikiwa kweli umebarikiwa na wewe huongee uongo, nitakuona ukimbariki mtumishi wa Mungu kwa hii madhabahu. Amen. Nitakuona ukimbariki mtumishi wa Mungu kwa hii madhabahu. Naweka hapa kwa ajili ya kwamba ninaomba. Wacha ninaotingi. Usiweke bila Mungu nina. Asante Bwana Mungu wangu. Baba, ili ni kazi yako. Na inaotingi ya kwamba Baba atakayeweka sadaka yake kwa ajili ya kubariki mtumishi wako, Baba yangu akabarikiwe aingiapo na atokapo, katika jina la Yesu. Yeyote anayeweka chochote hapa kwa ajili ya mtumishi wako akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Basi kwa sababu tumesikia neno, wacha tuone wale ambao wamebarikiwa ni wangapi watambariki mtumishi wa Mungu.
Ukimaliza kazi ninapalishwa kazi. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Ninasema pokea sifa. Yesu ni Mungu, Bwana pokea sifa. Sifa Baba, sifa Mungu, sifa Mungu wa imani, Mungu wa upendo. Wanapokea, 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 wanapokea. Wewe ni Mungu, unaweza, wewe ni Baba, unabariki, unanena nami, kwa mtumishi wako, unanena nami, kwa Baba, una nguvu, Baba, niseme, una nguvu Baba, aseme na mimi, kila maisha yangu nimebarikiwa, nakubariki, nakubariki, Baba wewe, Baba bariki, kila yako abarikiwe. Leo ninasema leo, leo ninasema leo, leo ninasema leo, leo ninasema leo, Bwana pokea, wewe ni Mungu, Bwana pokea, wewe ni Mungu, Baba pokea. Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe milele pokea baraka ni nani leo? Milele milele pokea baraka ni nani leo? Miti na maisha yangu, kwenye maisha yangu, kutoka na roho wako, kuja maisha yangu, ananipenda, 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 anawatuma wajumbe wake, ananipenda, ananipenda, ananipenda. Amen. Haya, mwekee kwa bahasha, tuhesabie, mpangie vizuri, mwekee kwa bahasha. Hiyo ni yake. Kristo asifiwe sana. Haleluya. Nimeshukuru kwa upendo wenu, kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu vizuri, na sisi tumepokea neno zuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni harakati ya kumalizia malizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumebarikiwa vyema, tumebarikiwa vyema na neno zuri, na mimi ninaona Roho wa Mungu, amen, alikuwa sawa tangu asubuhi, tangu mhubiri wa kwanza aliyehubiri kwa vijana ujumbe, na nilipokuwa ninaomba nikapata laini kama hizo. Kumbe naye Mungu ameandaa kweli. Siku ya Mungu ikiwa imefika, imefika. Sasa huu ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio utumishi wa kuongozwa na Roho. Na ni kweli vile amesema. Nilimwambia wewe unanitolea nguo lakini haujui mahali naabudu ni wapi. So ukuje siku moja uje tuabudu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tena mimi huwa sialiki watu hivi. Amen. Kwa sababu ananishonea nguo. Na nikajua yeye ndani yake kuna kitu. Kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikamuuliza, wewe hii huduma vipi? Akaniambia mimi niko nayo. Nikamuuliza vipi? Akaniambia sawa tu. Lakini mimi natembea kwa nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikanena na yeye mambo mengi tu, tukaongeleshana pale, nikamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wacha niwaambie, Jerusalem Fire Church, Jerusalem oye oye! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutamuombea. Amen. Amen. Tutamsaidia, maana hatuwezi kuachilia kitu cha Mungu kiende hivi hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima awe na madhabahu yake special. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe na madhabahu yake. Kuna mambo mengi tulinena sana.